Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni kweli Mungu unaishi na mkono wako ni mkono wenye nguvu katika maisha yetu. Mkono wako ni mkono ambao unatuinua, ni mkono ambao e Bwana unatushika hata pale ambapo tunapoanguka, lakini utushika kwa mkono wako na kutuinua tena na kutuambia tuendelee mbele na safari. E Bwana, ni siku nyingine ambayo Bwana leo ikiwa ni siku ya kwanza tunapoenda kuanza somo hili katika wiki nzima hii, ninakusihi utembee pamoja nasi kwa siku zote ndani ya wiki hii tukienda kujifunza neno hili, lakini hata pale ambapo tutakuja mbele zako kufanya maombi, e Mungu, tunakusihi maombi yetu ukayasikie, maombi yetu ukayasikie, na sadaka zetu ambazo e Bwana tutakuwa tunazitoa, Mungu, sadaka zetu ukazikubali, na kwa njia ya sadaka hizo e Bwana bariki maisha ya watu wako. Kwa njia ya sadaka hizo e Bwana bariki kila jambo ambalo watu wako wanalo ndani ya maisha yao. Ninaomba hivi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mpendo wangu katika Yesu Kristo, nichukue nafasi kukukaribisha katika somo hili ambalo tutaanza leo siku ya Jumatatu na tutatembea nalo wiki nzima. Somo hili lina ujumbe unaosema aina ya watu unaopaswa kuambatana nao ama kuwa nao watakao kusaidia kuweza kuyafikia mafanikio yako ama hatma yako. Aina ya watu unaopaswa kuwa nao au kuambatana nao ambao watakusaidia kuweza kuyafikia mafanikio katika maisha yako. Na kitabu ambacho kinatuongoza ni kitabu kile cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari ule wa 4. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo Mungu alikuwa anazungumza na wana wa Israeli wakiwa kule kifungoni Babeli. Na kumbuka kuanzia kitabu cha Nabii Isaya sura ya 41, kitabu hiki ni kitabu ambacho kinaitwa kitabu cha matulizo ya moyo. Kwa nini ni kitabu cha matulizo ya moyo? Ni kwa sababu wana wa Israeli walikuwa kifungoni, walikuwa wameteseka kwa muda mrefu, nafsi zao zilichoka, maisha yao yalijawa na maumivu mengi sana, na wengine walikata tamaa, waliona kana kwamba Mungu amewaacha. Ndiposa neno la Mungu linaenda kwa kinywa cha Nabii Isaya. Nabii Isaya anapewa ujumbe na Mungu. Ukisoma vizuri ule ujumbe ambao Nabii Isaya alipewa dhidi ya taifa hili la wana wa Israeli, anaambiwa nenda kazungumze na wana wa Israeli, waambie ya kwamba vita vyao vimekwisha, vita vyao vimekwisha. Lakini ukianza kwenye ile sura ya 41 utakutana Na maneno mazuri ambayo Nabii Isaya anazungumza nao, anawaonyesha ya kwamba Mungu atawatoa, Mungu atawakomboa, Mungu atawasaidia kutoka kifungoni huko Babeli na kuwarudisha nyumbani kwao ambao walikuwa wanaishi. Na anaonyesha kwamba maisha yao baada ya kutoka kifungoni watakuwa ni watu wenye amani, watakuwa ni watu wenye furaha, watakuwa ni watu ambao wenye mafanikio. Sasa Mungu aliweka mpango wa kuwatoa Waisraeli kifungoni Babeli. Lakini Mungu anawatoatoaje? Mungu anawatoatoaje? Ndio utaona kwenye ule mstari wa 4 Mungu analionyesha taifa hili ya kwamba kwanza walikuwa wa thamani machoni pake, lakini pia walikuwa watu wenye kuheshimika sana, na Mungu amewapenda wao. Anasema kwa sababu hiyo mimi Mungu nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kumbe ili taifa liweze kukombolewa, ili taifa liweze kurudishwa katika mji wake, Mungu anasema nitawatoa watu kwa ajili yako, nitakusimamishia watu watakaokusaidia, watakaokuwezesha ewe Israeli kurudi nyumbani kwako. Katika neno hili tunaona ya kwamba Mungu ana tabia ya kuwaleta watu kwenye maisha yako. Kwa hiyo huwezi ukafika kwenye mafanikio yako, huwezi ukafika kwenye ndoto zako, huwezi ukafika kwenye maono yako, huwezi ukafika kwenye kesho yako njema kama haujaletewa watu sahihi kwenye maisha yako. Mungu ana tabia ya kuwaleta watu, na hao watu wana makusudi maalum kabisa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa siku ya leo ninatamani tuweze kuangalia aina ya kwanza ya watu ambao Mungu anatamani uambatane nao, na kwa njia ya hao watu kuna mambo yatatokea katika maisha yako. Watu hao, aina ya kwanza ya watu ni watu watakao kutambulisha na kukuunganisha. Watu watakao kutambulisha na kukuunganisha. Sikiliza nikwambie, ili uweze kufika kwenye hatima fulani, ili uweze kufika kwenye ndoto zako, unapaswa kuwa na watu watakao kutambulisha kwa wengine, lakini pia na kukuunganisha kwenye fursa fulani. Kuna fursa inaweza ikatokea na watu wakawa hawakujui wewe, hawalijui jina lako, hawakufahamu kabisa. Lakini kama Mungu amekuambatanisha na mtu fulani, utashangaa yule mtu anakutambulisha na kukuunganisha, anakutambulisha na kukuunganisha. Sikiliza, ili ufanikiwe kwenye maisha yako hauhitaji fedha. Ili ufanikiwe kwenye maisha yako hauhitaji mali. Ili ufanikiwe kwenye maisha yako haihitajiki uwe na elimu peke yake. Ili ufanikiwe hauhitajiki uwe na vitu vingi kwenye maisha. Utafanikiwa kwa sababu umeambatana na watu sahihi kwenye maisha yako, watu ambao watakutambulisha na kukuunganisha, watu ambao watakaosimama kukusemea mema, watu watakaosimama kuzungumza habari zako. Angalia, ukisoma vizuri kwenye Injili zote nne, unamuona Yohana mtumishi wa Mungu, Yohana Mbatizaji anakuja kwa ajili ya kumtambulisha Kristo. Na ndio maana alipokuwa anawabatiza watu, watu walipojiuliza ya kwamba huyu labda ndiye Kristo, akasema mimi ninawabatiza kwa maji, lakini yuaja nyuma yangu atakayewabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Yohana alisimama kumtambulisha Yesu. Yohana alisimama kuitambulisha huduma ya Yesu. Yohana alisimama kuzungumza habari za Yesu. Na wewe ili uweze kufika kwenye kesho yako njema, panahitajika mtu atakayesimama kukutambulisha kwa watu wengine, atakayesimama kusema habari zako kwa watu wengine, kwa sababu si kila mtu anayekufahamu, ila kuna mahali unapaswa uende. Hautaenda kama hakuna mtu atakayesimama kukutambulisha kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa aina ya kwanza ya watu ni watu wanaokutambulisha lakini pia na kukuunganisha. Miaka karibuni 4 au 3 iliyopita nilipokea simu kutoka kwa rafiki yangu mmoja, na akaniambia kwamba katika kanisa ambalo tunasali tumekubaliana ya kwamba Uje uweze kutufundisha semina. Sasa mimi sikuwahi kufundisha semina kwa kipindi hicho. Nilikuwa tu ni mtu ambaye ninahubiri na kufundisha watu kwenye ibada, lakini kwenye semina sijawahi kufundisha. Nikamwambia yule ndugu, kwa nini umenichagua kuja kufundisha kwenye hiyo semina? Kwa sababu mbona sina uzoefu wa kufundisha semina? Akaniambia, hapana, mimi ninaona una kitu ndani yako na ninachotamani ni uje uweze kuwafundisha watu hawa. Kikweli nilipokea ile taarifa, lakini ndani yangu nilikuwa nafikiri kwamba naenda kufundisha kitu gani, lakini sina uzoefu. Je, naenda kufundisha vipi? Ninatumia mbinu gani kufundisha? Huwezi amini, yule ndugu alisimama kuniombea na akanitia moyo. Nikasafiri kwenda katika ule mkoa ambao nilialikwa, na nilipofika yule ndugu akanitambulisha vizuri kabisa. Akamwambia mchungaji mkuu wa jimbo, huyu ni mtumishi ambaye tutakayetembea naye katika semina hii. Anafundisha vizuri sana. Mungu amemjalia karama ya ufundishaji, lakini pia ni mtu ambaye ana karama ya uombaji. Nikamwangalia yule ndugu na nikajaribu kujiuliza ndani ya moyo wangu kwamba aliwahi kuniona lini ninafundisha semina? Jibu, hapana, hakuwahi kuniona. Lakini kwa nini alinitambulisha? Kumbe aliona kuna kitu ndani yangu ambacho ninatakiwa kufanya kwa watu wale. Sasa kumbuka, katika ule mkoa ambao nilikuwa nimeenda hapakuwa na mtu ambaye alikuwa ananitambua, lakini yeye alinitambulisha na watu wakanitambua. Alinitambulisha na nikafanya kile ambacho Mungu aliweka ndani yangu. Na siku zote za semina alisimama kuniombea na ashukuriwe Mungu. Semina ilikuwa njema na watu walibarikiwa na nguvu za Mungu zilidhihirika. Na ndipo nikaanza kufundisha semina. Lakini sikuanza tu kufundisha semina, watu hawakunifahamu tu kufundisha semina, isipokuwa kuna mtu mmoja ambaye alisimama na akanitambulisha, akaniunganisha. Leo hii ninaweza nikawa natambulika kwa watu baadhi, lakini kuna mtu alisimama na kunitambulisha. Mungu alimtumia huyo mtu kama njia ya mimi kutambulika kwa watu wengine. Sikiliza, ili ufanikiwe, ili ubarikiwe, unahitaji mtu kwenye hii dunia, kwa sababu Mungu anakaa mbinguni, hawezi akashuka akatenda yeye kama yeye. Ila anachofanya Mungu tunapomuomba, anatuinulia watu wa kufanya yale ambayo tunatakiwa tuyafanye. Anatuinulia watu watakaotusaidia kutuvusha, kutupeleka katika mahali pengine. Kwa hiyo unahitaji watu katika maisha yako watakao kusaidia, unahitaji watu katika maisha yako watakao kutambulisha, watakao kusemea mema. Kuna watu ambao watakao simama kwa ajili yako kukuombea na kusema habari zako njema na kusema mambo yako mema. Watakutambulisha kwa watu na utaona kupita na utaona kufanikiwa. Nimalize kwa kutoa mfano huu wa mwisho. Siku moja nilihudhuria kikao fulani cha harusi, na mwenyekiti wa kikao kile cha kamati akasema ya kwamba ninatamani tuweze kupata watu watakaotuhudumia kwa njia ya chakula, yani wahudumu wa chakula. Na miongoni mwa wanakamati kulikuwa na watu watatu ambao walikuwa ni wapishi wazuri. Na kwenye kile kikao hakuna hata mmoja aliyewahi kuwapendekeza. Lakini mkono ukanyoshwa, mtu mmoja akasema, kuna mpishi ninamfahamu, anaishi Dodoma, anapika vizuri sana. Naomba tuweze kumpa nafasi ya kutoa huduma kwenye sherehe yetu. Kwa kikao kikaridhia, na yule mpishi akaja akapika chakula. Na nataka nikwambie, miongoni mwa sherehe ambazo niliwahi kula chakula, hakuna sherehe ambayo nilikula chakula kibovu kama kwenye ile sherehe. Utaweza kuona hawa ndugu ambao unawafahamu na wana uwezo wa kupika, lakini hawakupata nafasi kupika. Lakini kuna mtu alitoka nje akapewa nafasi kupika na chakula kikawa kibovu, lakini wale wapishi wazuri hawakupewa nafasi. Unajua ni kwa nini hawakupika? Unajua ni kwa nini hawakupewa nafasi? Kwa sababu hakuna mtu aliyewasemea. Tokea siku hiyo nikajitolea kuwasemea wale watu. Mahali popote ninapokuwa, kama kuna mtu atahitaji huduma ya chakula, nitasimama nitasema kuna watu wa aina hii na wanafanya huduma hii. Kwa hiyo wale watu ninatumika kama njia ya kuwatambulisha kwa watu wengine. Na nikagundua kuwa ninapojua mtu anafanya kitu fulani, ndani yangu ninapaswa kumtambulisha huyo mtu kama Mungu ameweka mzigo wa mimi kuweza kumtambulisha huyo mtu. Kwa hiyo ili uweze kufika kwenye mafanikio, unahitaji watu watakao kutambulisha. Nimalize kwa kusema, katika watu watakao kutambulisha, haimaanishi kwamba watu wote wawe wa imani ya kwako wewe.
Watu wote wamfahamu Mungu unayemwabudu. Hapana. Kuna mtu anaweza akaletwa kwako ili akutambulishe kabisa na kukupa connection fulani na kukupa fursa fulani, lakini si wa imani ya kwako. Haimaanishi umkatae mtu huyo, hapana, kwa sababu Mungu hakitaka kukuinua na kukubariki wewe na kukupa fursa, huwa anamtumia mtu wa aina yoyote. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 41 utasoma kwa muda wako kuanzia mstari wa 9 hadi ule mstari wa 15. Unaona mtu mmoja ambaye aliingizwa gerezani akafungwa, na walifungwa watu wawili na wakaota ndoto. Walipoota ndoto, Yusufu akawafasiria ndoto. Alipowafasiria ndoto, Biblia inasema ile fasiri ikaenda vile vile na Yusufu alivyofasiri. Mmoja akatolewa akarudi kwenye nyumba ya ufalme, lakini mwingine akakamatwa na kuuliwa. Kwa hiyo Farao alipoota ndoto, alipostuka usingizini, akatamani kujua fasiri ya ndoto, na akaita wakuu wenye hekima, lakini pia na waganga wote katika nchi ile ya Misri. Biblia inasema hapakuwa na mtu aliyeweza kuifasiri ndoto ya Farao. Biblia inasema huyu ndugu sasa ambaye aliingizwa gerezani kwa ajili ya makosa yake, aliingizwa gerezani kwa ajili ya tatizo ambalo alilifanya. Biblia inasema kwa sababu alitolewa kifungoni na akarudi pale, na anakumbuka jinsi ambavyo alivyofanyiwa. Angalia maneno anayoyasema kwenye ule mstari wa 9, sura ile ya 41 mstari ule wa 9, neno la Mungu linasema, basi mkuu wa waonyeshaji akamwambia Farao akasema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akatia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokoaji. Ukiendelea kusoma neno hilo utaona ya kwamba anamuonyesha mazingira ambayo kuna mtu alifasiri ndoto zao wakiwa kifungoni. Biblia inaonyesha ya kwamba baada ya haya maneno ya mkuu wa waonyeshaji aliyoyasema, Farao akaamuru Yusufu aletwe, na Yusufu akaleta akafasiri zile ndoto. Alivyofasiri zile ndoto, Biblia ikasema Yusufu akapewa nafasi ya kuwa waziri mkuu. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kinaonekana hapa. Yusufu alikuwa na ndoto ya kuwa waziri mkuu, lakini ndoto yake isingetimia kama huyu mtu mkuu wa uonyeshaji asingezungumza. Huyu ndugu aliyemwambia Farao ya kwamba tuliota ndoto na tukafasiriwa ndoto, na zile ndoto zile maana za fasiri zikaenda vile vile, Yusufu asingekuwa waziri mkuu kama huyu ndugu asingemsemea. Kuna ndoto uko nazo, kuna maono uko nayo, kuna malengo uko nayo kwenye maisha yako, hayatatimia, hayatatokea hivyo ulivyokuwa navyo, havitatokea bila mtu mmoja atakayesimama kukusemea, atakayesimama kukutambulisha, atakayesimama kusema habari zako. Nami siku ya leo nimesimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kukuombea wewe katika mwaka huu wa 2024, katika yale maono uliyokuwa nayo, katika zile ndoto ulizokuwa nazo, ninakuombea Bwana akusimamishie watu watakaosababisha utambulike na watakao kuunganisha kwenye fursa mbalimbali, watakao kusaidia ufike kwenye hatima ya maisha yako, kwenye malengo ya mwaka wa 2024. Nami ninakuombea watu watakao kusemea mema, ninakuombea watu watakao kusema habari zako njema, ninakuombea watu watakao sema mambo yako mema, ninakuombea watu watakao simama kusema mambo yako kwa watu wengine, ili upate nafasi, ili upate ajira, ili upandishwe cheo, ili uinuliwe, ili ubarikiwe. Hao watu ni muhimu katika maisha yako, na katika mwaka huu wa 2024 Bwana akuinulie hao watu katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo, Bwana akuinulie hao watu, Bwana akuinulie hao watu, Bwana akuinulie hao watu, Bwana akuinulie hao watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Usipite ila kutenda muujiza, tenda muujiza, tenda
Katika mwaka huu wa 2024 ni maombi yangu kwako, Mungu akutendee muujiza. Mungu atende muujiza kwenye kazi yako, kwenye biashara yako na mahali popote, katika wale watu utakaoinuliwa, watakaokutambulisha na kukuunganisha, kukatokee muujiza na baraka nyingi katika maisha yako. Mungu akubariki sana, na usisahau kufuatilia somo hili kwa njia ya YouTube channel yangu inayofahamika kwa jina la Fellowship TV. Siku ya kesho tutaendelea kujifunza, na Mungu akubariki sana. Amen.